Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli ya kupendwa kabisa ya Simba Mpya TV. Chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, huku tukiendelea kukupa updates mbalimbali kuhusiana na vilabu vya nchini Tanzania ambavyo vinaendelea kujipanga kuhakikisha vinakwenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja wa 2025-26, huku vikiendelea kufanya sajili mbalimbali ambazo zipo katika ubora na ukubwa wa hali ya juu. E bwana, klabu ya Simba Sports Club bado inaendelea kufanya sajili zake mbalimbali, lakini pia ikiendelea kufanya vema katika mambo mbalimbali ya kiusajili, ikisajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na wa hali ya juu ili wahakikishe wanakwenda kufanya vizuri kwa msimu unaokuja wa 2025-26. E bwana, klabu ya Simba imeendelea kucheza michezo yake ya kirafiki na wamekwisha kucheza mchezo wao wa pili wa kirafiki dhidi ya klabu ya ENPPI ya huko nchini Misri, lakini Simba imeweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa mabao 4-3, mabao ya Simba Sports Club yakiweza kufungwa na Jonathan Sowah, Kibu Dennis pamoja na Jean Charles Ahoua. Lakini Fadlu Davids ameweza kusema kuwa hata kama amepoteza mchezo huo hajaweza kupoteza focus ya msimu unaokuja, kwa sababu mchezo huo ni kuweza kuonyesha mapengo ambayo yanaonekana katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia kuweza kurekebisha pale ambapo timu inakuwa inakosea na kuitazama timu yake kuja kufanya vizuri kwa msimu unaokuja wa 2025-26. Lakini pia Fadlu Davids ameweza kusema kuwa ameweza kuwasoma wachezaji wake ambao wapo katika kiwango kizuri na anaendelea kuwafua vizuri ili kuhakikisha wanakwenda kufanya vema katika msimu unaokuja wa 2025-26, na ameweza kusema kuwa Rushine De Reuck yupo katika kiwango kizuri, Kibu Dennis yupo katika kiwango kizuri, lakini pia mchezaji mwingine Abraham Morris naye yupo katika kiwango kizuri, lakini pia na magolikipa ambao wapo kule na wapo katika kiwango kizuri licha ya kuwa wanamuongeza kipa mwingine Yakub Suleiman kutoka JKT Tanzania. Fadlu Davids anaamini licha ya kuwa wameweza kupoteza magoli 4-3, anaamini kikosi chake kimeweza kucheza vizuri na haangalii matokeo yaliyoweza kutokea kwa sababu huu ni mpira, lakini pia amewachezesha wachezaji wote na kuangalia viwango vya wachezaji hao ili kuweza kujiandaa vema katika msimu unaokuja. E bwana, klabu ya Simba ipo katika mji wa Misri ikiendelea kucheza michezo yake ya kirafiki na itacheza michezo mingi kabla haijaweza kurejea nchini Tanzania kwa maandalizi ya msimu unaokuja. Endelea kuwa nasi sisi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati. Endelea kutufuatilia, lakini pia usichoke kutoa maoni yako hapo chini na kujua ni kitu gani unakizungumzia mwanamichezo na mdau wa soka.